Now Instagram wana more options. Kuna option ambazo ukitumia kwenye Reel unapata. Last time nimekwambia kwenye Instagram Reel unaweza ukachagua topics badala ya kutumia hashtag. And now kwenye Reel kuna option nyingine unaweza ukachagua mtu akikutana na Reel yako kama unavyofanyaga sponsored, anaweza akabonyeza akaja kwenye DM au akaja kwenye WhatsApp au akaja kwenye account yako ya Instagram. Now ukiwa na post Reel same same way, kuna namna unaweza ukaselect ukaweka WhatsApp. Kwa hiyo mtu akikutana na Reel yako hata kama haiko sponsored, akiiona anao option ya kukucheki WhatsApp au DM yako kupitia hiyo Reel yako. And this is how you do it. Okay, unafungua wakati unataka kupost Reel, wakati unataka kupost Reel. Sasa ukifika wakati una post Reel utaona kuna sehemu pameandikwa choose a message type. Hapo kunapochagua aina ya message unayoitaka. Chagua aina ya message unayotaka, watakupa option mbili, watakupa WhatsApp, watakupa na Instagram DM. Now feel free, mimi nachagua mfano WhatsApp, right? Ukishachagua WhatsApp, this is it, save, alafu share Reel yako. Ukisha share Reel yako, mtu yote akikutana na hiyo Insta Reel yako, chini ataona option ya WhatsApp. Angalia mfano mimi nimeweka hapo, ataona hiyo option ya WhatsApp and from that option atachagua kucheki kwenye WhatsApp moja kwa moja kupitia hiyo Reel yako. Niambie kwenye comment how you feel about it. Usisahau kushare, subscribe, like, gonga alama ya kengele, give a thumb up, alafu share with your friends. Until next time, bye bye.